Pentekoste, kushuka kwa Roho Mtakatifu, na tukaianza ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane pamoja Zaburi ya 106 mstari ule wa kwanza mpaka wa tano. Zaburi ya 106 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tano. Tusome wote kwa kupokezana kwa msaada wa Bwana. Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. Wote wote, ili niuone wema wa uteule wako, nipate kufurahia furaha ya taifa lako na kujisifu pamoja na watu wako. Amen.
Kama ulivyoshuka wakati wa Eliya, Bwana shuka, shuka hapa. Kama ulivyoshuka wakati wa Eliya, Bwana shuka, shuka hapa. Nyumbani mwako mna amani. Nyumbani mwako mna furaha. Nyumbani mwako mna ushindi. Nyumbani mwako mna upendo. Kama ulivyoponya kipofu Bartimayo, Bwana ponya hata sasa. Kama ulivyoponya kipofu Bartimayo, Bwana ponya hata sasa. Nyumbani mwako mna uzima. Nyumbani mwako mna uponyaji. Nyumbani mwako mna baraka. Nyumbani mwako mna msamaha. Nyumbani mwako mna uzima. Nyumbani mwako mna uponyaji. Nyumbani mwako mna baraka. Nyumbani mwako mna msamaha.
Nitasifu popote, ewe Roho nifundishe kukupenda daima. Wema wako Bwana wangu nitasifu popote, ewe Roho nifundishe kukupenda daima. Daima, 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 nikupende daima.
Aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani na Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen.
Furahini katika Bwana, furahini. Furahini katika Bwana, furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
Bwana anasema,
Niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha
mambo makubwa mno na yaliyo magumu na usiyoyajua. Nitakupa furaha milele. Bwana anasema, niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa mno na yaliyo magumu na usiyoyajua. Nitakupa furaha milele. Furahini katika Bwana, furahini. Furahini katika Bwana, furahini. Upole wenu ujulikane
na watu wote, Bwana yu karibu.
Upole wenu ujulikane
na watu wote,
Bwana yu karibu. Furahini katika Bwana,
furahini. Furahini katika Bwana, furahini. Upole wenu
ujulikane
na watu wote,
Bwana yu karibu.
Upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
Yohana 14:16 mpaka 18, Zaburi ya 139 mstari ule wa 7 na wa 8. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe na anaishi katikati yetu. Yupo hapa. Inawezekana kwa macho ya nyama haumuoni, lakini yuko hapa. Anakuona na anajua kila kitu kinachoendelea juu ya maisha yako. Hakuna asilolijua Mungu. Yupo. Na kwa kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, yuko pamoja na mimi, yuko pamoja na wewe. Ni muhimu sana ukajua ya kwamba yoyote unayoyafanya yawe mahali gani, yeye yupo. Na kama yupo, anafuatilia sana maisha yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Saidia kumwambia jirani yako, Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Sio muangalie tu machoni, mwambie Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Amwambie tena, Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Hata kama amekasirika, mwambie Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Anachunguza, anayajua vema maisha yako. Hakuna mahali ambapo unaweza ukajificha kwake, ananijua. Ndio maana Daudi anasema, niende wapi nijiepushe na uso wako? Niende wapi? Wapi nitakwenda? Nikienda baharini, wewe upo.
Nikienda kuzimu, wewe upo. Nikikanyaga kule, wewe upo. Kumbe na hapa Kingereka yupo, anafuatilia maisha yetu yalivyo. Hakuna jambo la siri la aina yoyote unalolifanya asilolijua yeye. Kila kitu anajua. Nenda wapi anajua, fanya nini yeye anajua. Ndio maana anasema nitakwenda wapi nijiepushe na uso wako? Nataka nikwambie mtu wa Mungu ambaye uko kwenye ibada ya leo, Roho Mtakatifu anajua vema maisha yako na maisha yangu, anayajua. Kama anayajua, ni muhimu sana nikafungua moyo wangu, nikampa nafasi ya yeye kutawala maisha yangu na kuniongoza vema. Ni muhimu sana, na ni maombi yangu akusaidie na akuwezeshe. Na kwa anatujua sasa, tutajificha wapi? Wewe ni mchawi, anakuona. Wewe unafanya mambo ya nani, anakuona. Wewe unasema mambo ya siri sana, anakuona. Hebu angalia jirani yako, mwambie anakuona sana. Sasa mbona umekasirika? Mwambie hivi, anakuona sana. Sasa nafanya kwa kujificha. Utajificha wapi wakati jicho lake liko kila mahali? Hata hapa lipo. Na kwenye majira haya watu wanafikiri kwa Mungu aliye hai watajificha. Huwezi kujificha, jicho lake yeye liko kila mahali. Yeye ni Roho, yeye ni Mungu, yuko hapa. Na kama yuko hapa, ni maombi yangu asubuhi ya leo apate kukupa nguvu mpya ya kuweza kuinuka na kutembea. Kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kuwashuhudia wanadamu wote kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kuwashuhudia wanadamu kwa habari ya haki. Hebu kanisa sema haki. Yaani kama kuna neno ambalo limepotea majira haya ni haki. Roho Mtakatifu anazungumza sana kwa habari ya haki. Na haki ikipotea na amani nayo inapotea. Maana Roho Mtakatifu amebeba mambo yote haya. Sasa akija juu yetu anazungumza sana kwa habari ya haki. Hebu mwangalie jirani yako, muulize, wewe unatenda haki kweli wewe hapo? Sio mwangalie vizuri, hebu mwangalie vizuri. Tikise kidogo, mtikise kidogo, muulize wewe unatenda haki? Au anadhulumu vya wengine? Anafanya mambo anaona hakuna wa kunifanya lolote, hakuna wa kunitenda chochote. Ni kweli hakuna mwanadamu anaweza kukufanya lolote, lakini Mungu aliye hai anaweza kukufanya lolote, maana yeye ndiye aliyekuweka hapo ulipo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anazungumza kwa habari ya haki. Haki, neno haki ni neno pana sana, lakini anazungumza kwa habari ya dhambi. Anafunua yaliyoko kwenye mioyo yetu. Anatuambia kwa habari ya kutengeneza, kwa habari ya toba, kuishi maisha matakatifu ndiyo kazi yake. Maana kuna saa tunajisahau, kuna saa tunakwenda tu ili mradi tunakwenda, lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani anatufundisha juu ya dhambi, kwamba maisha haya tunayoishi sasa siyo sahihi, hayapendezi kwenda hivi tunavyokwenda. Anatukumbusha, na ndiyo kazi yake. Kama ndiyo kazi yake, ni muhimu ukasikiliza anachokuambia Roho Mtakatifu. Ukisikia hukumu ndani yako, jua unapaswa kutengeneza. Kuna kitu haujafanya kikakaa sawa sawa mbele zake. Sasa dalili mojawapo ya kwamba Mungu anasema na wewe, hukumu yake inaanza kupita ndani yako kwamba alotengeneza, rudi kwa Mungu wako. Na ndio maana yuko hapa kutukumbusha, na anaendelea kutukumbusha, na tunaendelea kukumbushwa leo kwa habari ya dhambi kwamba ni muhimu tukaishi kwenye matengenezo, tukaishi kwenye toba ili aweze kuchukua nafasi ya kutuongoza. Mungu atupe neema ya kumpa Roho Mtakatifu nafasi ya kuweza Kutufikisha kwenye toba ya kweli. Kanisa la Bwana, haleluya!
Amen.
Kanisa la Bwana, haleluya!
Amen.
Salimie tena jirani yako, mwambie toba ni muhimu sana. Ukiona unafanya mambo na hushtuki, jua dhamiri yako imekufa. Ukiona unafanya jambo na halikuhukumu, unaona kawaida, jua ndani dalili ya kwamba umekufa kiroho iko ndani yako, maana unafanya ushtuki. Mtume Paulo anazungumza vizuri sana, ukipata nafasi ya kusoma kitabu kile cha Warumi mlango wa 9, anazungumza jinsi Roho Mtakatifu anavyozungumza na dhamiri zetu, anavyozungumza katikati yetu, jinsi ambavyo ukifanya jambo ambalo halimpendezi Mungu, yeye Roho Mtakatifu anaweka alamu ndani yako, anakukumbusha kwamba unavyokwenda sio sawa sawa mbele, unahitaji kutengeneza, unahitaji kurudi kwa Bwana, unahitaji kufanya matengenezo, unahitaji lugha mpya itokayo kwa Baba. Nani ailete? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo asubuhi ya leo akusaidie sana na akuwezeshe sana. Roho Mtakatifu ndani ya muamini, Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, pale mtu anapokata tamaa, Anapokata tamaa, Roho Mtakatifu anapoingia, jambo la kwanza anakuuisha, analeta tumaini jipya. Unafika mahali umekata tamaa, umechoka, vita imekuwa kubwa, imekuchakaza, ghafla anashuka alafu anakuuisha tena, unapata nguvu ya kutembea. Kwa Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu aliyekata tamaa, anaondoa roho ya kukata tamaa, anakuuisha upya, unapewa nguvu mpya. Na asubuhi ya leo pokea nguvu mpya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Angalia kitabu cha Isaya ule mlango wa 40.
Amen.
Ngoja nisome maneno haya. Isaya 40. Maneno mazuri sana. Isaya 40 ule mstari wa 31. Isaya 40:31. Ninaomba Wakristo mseme maneno haya nyuma yangu. Sema, bali wao wamngojao Bwana
Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka,
watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
tembea kwa miguu wala hawatazimia.
Wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kuna nguvu mpya katika Mungu aliye hai. Na asubuhi ya leo watu wa Kingereka, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Iko nguvu mpya ya kuendelea, ipo. Nabii Isaya anasema wale wamngojao, wale wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya, watakwenda juu kama tai. Alafu anasema watakwenda kwa miguu wala hawatachoka. Roho ya kuchoka inaondolewa, roho ya kukata tamaa inaondolewa, majeraha yanaondolewa. Tunapewa neema ya kuendelea, tunapewa nguvu ya kuendelea. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, wanaume kwa wanawake, vijana kwa watoto, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Ujazwe tena na tena. Kama unaamini sema kwa imani, inawezekana.
Inawezekana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako kuna nguvu mpya katika Yesu aliye hai.
Na nguvu mpya katika Yesu aliye hai.
Unaonaje asubuhi ya leo na wewe ukaipokea hiyo nguvu uendelee?
Amen.
Kuna watu wamekuona umekata tamaa, naomba Roho Mtakatifu akuinue tena leo, akupe nguvu ya ajabu, alafu wakuone unarudi kwa nguvu ambayo sio ya kawaida. Waone maono yako yamerudi kwa nguvu ambayo sio ya kawaida. Utendaji wako umerudi kwa nguvu ambayo sio ya kawaida. Kuna nguvu kutoka kwa Mungu aliye hai. Acha kukata tamaa, songa mbele katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anapokaa juu yetu, anaachilia vipawa na karama mpya katikati yetu. Anakuja na vitu vipya. Hawezi kuja na mambo ya zamani. Akija anakuja na vitu vipya kabisa. Na ndio maana ukisoma pale kwa Matendo 2 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea, walipojaa Roho Mtakatifu wakaanza kuihubiri Injili kwa ujasiri, kwa nguvu ya ajabu, wakinena kwa lugha mpya, walijaa nguvu, uwezo. Kuna saa Roho Mtakatifu anapokuja vinakuja vitu ambavyo sio vya kawaida katikati yako. Anabadilisha historia ya maisha yako, anabadilisha mfumo wa maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Nini? Unajazwa tena. Unapojazwa tena, unainuka tena, unasimama tena. Ni maombi yangu, inawezekana kuna waliokuwa wamekutabiria mabaya, wengine walikuwa wamekutabiria kufa, wengine wakasema ngoje tuone kama atainuka tena. Ninaomba asubuhi ya leo Roho Mtakatifu aje juu yako kwa upya, akuinue tena, na wiki hii ukafanye mambo ambayo sio ya kawaida katika jina la Yesu. Ukafanya na utafanya kwa jina la Yesu. Pale kwa Yoeli 2 ametabiri vizuri, amesema nitatenda mambo ya ajabu katika mbingu, nitatenda mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia hii. Ninaomba Roho Mtakatifu akatende mambo ya ajabu juu yako, kwenye familia yako, kwa kizazi chako, akatende mambo ya ajabu. Na kuna wengine hawataki kuona ukifanya mambo ya ajabu, mambo makubwa. Roho Mtakatifu ni msaidizi, ni mwalimu, ni msaidizi. Amekuja kutusaidia, amekuja kutufundisha, amekuja kutuelekeza. Yeye ni kiongozi. Yesu ndiye kiongozi
wangu,
kumfuata
yeye ni furaha,
ajuaye
kuongoza vema, anilinda nisione shida, analeta raha moyoni.
Roho Mtakatifu ni kiongozi, anajua kuongoza vema. Kuna saa unafika mahali anasema hapa natokaje, ghafla analeta ramani hapo, analeta njia hapo. Unasikia mtu mwingine anasema nimechezwa na machale bwana. Kwani wewe una machale yanayocheza? Hayo sio machale yanacheza. Ni Roho Mtakatifu ameweka ishara kwamba hii njia unayoiendea sasa sio sawa sawa, rudi kwenye njia hii. Nilicheza tu na machale. Hayo sio machale yamekucheza. Roho Mtakatifu ndani yako. Na usichezwe na machale, acha Roho Mtakatifu akuongoze. Jamani, haleluya.
Amen.
Unasema nimechezwa tu. Yaani nilitaka kwenda lakini nimechezwa tu. Nani kasema umechezwa? Hayo machale nani alikuchanja mpaka ya kucheze? Wacha Roho Mtakatifu aongee ndani yako. Hizo ni ishara za Roho Mtakatifu. Wapendwa, tunaunganishwa na Roho Mtakatifu kwa njia ya maombi na imani. Kupitia maombi tunaunganishwa na Roho Mtakatifu. Kupitia imani tunaunganishwa na Roho Mtakatifu tena. Anaachilia nguvu mpya, uwezo mpya wa kuomba. Kwa hiyo kupitia maombi, unapoomba unaunganishwa naye. Anaachilia ndani yako neema, uwezo mpya, nguvu mpya kupitia maombi, kupitia imani. Nami ninasema asubuhi ya leo, mtegemee Mungu peke yake na sio wanadamu. Mwambie jirani yako, weka imani kwa Mungu na sio kwa wanadamu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu aliye hai yanawezekana. Ukiweka imani kwa wanadamu utafeli, lakini ukiweka imani kwa Mungu aliye hai, kila kitu kitatembea, kila kitu kitafanikiwa. Kwa hiyo acha kuwategemea wanadamu, tegemee Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu, anayabeba mapungufu, anayabeba madhaifu tuliyo nayo, anatukamilisha katika neema yake. Maana hayupo aliyekamilika, lakini katika neema yake tunakamilishwa.
Katika neema yake tunafanyika upya, na kama sio yeye tusingekuwa tulivyo. Tuko hivi tulivyo kwa sababu ya yeye, na kwa sababu hiyo tuna sababu ya kumwambia Baba, endelea kuyaongoza maisha yetu, maana anayabeba madhaifu yetu. Na ninaomba asubuhi ya leo ayabebe na yale ya kwako yaliyokulemea, ayabebe na yale ya kwako yanayokutesa, ayabebe na yale ya kwako ambayo yamekuwa kizuizi kikubwa juu ya wewe kufanikiwa hapa duniani. Ninamwomba Roho Mtakatifu ayabebe madhaifu yako, akukamilishe katika neema yake. Yeye anatusaidia, na kama sio yeye tusingekuwa tulivyo. Anatupa nguvu ya kuishi maisha ya maombi na sala. Tunajazwa, tunapokea uwezo. Tuko kwenye dunia imejaa vitu vya ajabu, imejaa kukata tamaa. Wengine wamekatishwa tamaa na mazingira, wengine wamekatishwa tamaa na marafiki zao, wengine wamekutana na vita kwenye maeneo mbalimbali. Imefika mahali wanasema hatuwezi kuendelea na hii safari. Nataka nikuambie Mungu yupo anayekuwazia mema, na ninaomba asubuhi ya leo akutie nguvu na uendelee kupokea nguvu ya kuendelea. Usikate tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Akuuishe tena Mungu aliye hai, akutengeneze tena Mungu aliye hai, akupe nguvu ya kusimama tena, arejeshe mahusiano yako yawe mapya na yeye. Pe Roho Mtakatifu nafasi ya kukuongoza. Na ndio maana anasema Mtume Paulo, msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Hey, Roho Mtakatifu akija ndani yako anakuja na lugha mpya. Ndio maana anasema wale waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Na ndio maana tunaimba palipo Roho yo
Yanawezekana alipo Roho, yanawezekana,
alipo ya yote
yanawezekana, yanawezekana alipo Roho, yanawezekana.
yote alipo hea. Akiwepo yanawezekana. Hata lile ulilo nalo gumu linawezekana. Hata hiyo vita ulionayo anaweza. Anayo majibu ya mahali unakopita, anayo majibu ya shida ulionayo. Nami ninaomba asubuhi ya leo akufanyie njia pasipo na njia, akutendee jambo ambalo sio la kawaida, lile ambalo halikufanyika jana lifanyike leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu akuinue tena, Mungu akufanyie njia, akutetee, akupiganie, akufungulie malango yaliyofungwa, akuondolee ugumu ulionao, akuondolee vita ulionayo. Nami nakutia moyo, endelea mbele katika jina la Yesu. Mti wenye mawe ndio unapigwa, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, si ndio? Ukiona mawe yanakuelekea, jua kuna matunda yako juu yako. Usikate tamaa, endelea mbele kwa jina la Yesu. Tie jirani yako moyo, mwambie endelea mbele katika jina la Yesu. Ukisikia watu wanasema huyu hafai, sio lazima ufai kwa kila mtu. Wacha ufai kwa Mungu aliyekuumba. Ukiona watu hawakupendi, basi kuna Mungu anayekupenda. Ukiona watu wanakuchukia, basi jua upendo wa Mungu umeongezeka mara mia zaidi, ndiyo maana hawakutaki. Kwa hiyo usipange kurudi nyuma, panga kuendelea mbele. Hiyo vita imebeba muujiza kwa ajili yako na kutia moyo, ujazwe tena na tena. Pokea neema ya kuongezeka na kuongezeka. Kama unaamini, pe Yesu makofi na vigelegele tena. Hayatoshi kwa waliojazwa na Roho Mtakatifu. Saidia kumpa Yesu makofi ya juu, yeye yuko juu. Haleluya, haleluya. Hata kama hawakupendi, si anakupenda? Hata usiposhangilia bado yeye ni Bwana. Hata kama una hasira bado yeye ni Bwana. Alifika mahali wanasema hawa wamelewa. Hatujalewa mpendwa, bali tumejazwa na Roho Mtakatifu.
Kuna vitu vingine unafanya, watu wanasema hao jamaa wamechanganyikiwa. Hakuna aliyechanganyikiwa, bali kuna neema iko katikati yetu. Na ninaomba na wewe leo uongezewe na uendelee kuongezewa. Maneno ya watu yasikupunguzie mwendo. Ongeza spidi ya kumtumikia Mungu wako aliye hai. Kanisa, haleluya.
Amen.
Watu wa Kingereka, haleluya.
Amen.
Hebu angalia jirani yako, muulize wewe ni baridi au ni moto? Eh? Yuko moto? Eh? Ninaomba leo Mungu akujaze nguvu tena ili wakija kukuloga kesho wakukute wewe ni moto zaidi. Ukisikia wanasema huyu naye ni mchawi, jua walikuzika jana alafu ukaamka asubuhi. Yaani kuna vitu sawa wanafanya, alafu Roho Mtakatifu anakulinda. Alafu Roho Mtakatifu anakutetea. Kwa nini? Yeye yuko pamoja nasi. Na ninaomba akujaze nguvu ambayo wakijaribu kukuangusha wataanguka wao, lakini wewe utainuka na kuendelea katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Pokea neema ya kuinuka tena katika jina la Yesu. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Usiogope wala usipange kurudi nyuma. Na arudi nyuma mtu hapa, wala hatoki mtu hapa. Tunabanana humu humu mpaka kieleweke kwa jina la Yesu. Hapa hapa Kingereka hapa hatoki mtu hapa. Na hatukimbie hapa hapa. Ili wewe usiyetuona tuendelee kukaa hapa. Na ninakuombea uishi sana kwa jina la Yesu. Ili anayekuona anasikia vibaya asikie vibaya zaidi. Pokea kuishi katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuishi katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akuondolee magonjwa na mateso ya kila namna. Akupe furaha na amani katika jina la Yesu. Kama unaamini sema napokea kwa imani katika jina la Yesu.
Kwa imani jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama una amani nipungie mkono namna hii. Tukijazwa tunasogea mbele. Haleluya. Na wale waliofikiri hatutarudi, tunakuja tena. Tunainuka tena. Tunasimama tena. Walijua umefilisika, wanashangaa milango hiyo. Nini Mungu amefanya? Ametenda, ametenda, ametenda. Yesu ametenda, ametenda.
Oh, ametenda.
Oh.
Ametenda. Yesu ametenda.
Na ninaomba huo wimbo wako uingie, ametenda. Ukiingia kwenye biashara akatende. Ukiingia ofisini akatende. Ukiingia kule kule akatende. Wale waliosikiri kwamba kila saa utakuwa unawaambia shida, wasikie kinywa chako kinamba wimbo mpya kabisa wa mashangilio, maana Bwana amefanya na ataendelea kufanya. Haleluya, haleluya. Ukiwa vizuri lazima uendelee. Mungu akuinue tena dada yangu. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue tena.
Amen.
Jina la Mungu wa Yakobo likupe viwango vipya tena.
Amen.
Waliokutabiria mabaya, wacha mimi nikutabirie mema walio jina la Yesu. Hautakufa bali utaishi. Hautafia jangwani bali utafika Kanaani. Hautafia njiani, utafika Kanaani. Kwenye nchi iliyojaa maziwa, kwenye nchi iliyojaa baraka. Endelea mbele dada yangu. Hao wa Misri unaowaona leo hautawaona milele katika jina la Yesu. Mungu yuko pamoja na wewe, anaenda kukuvusha. Mpe tano mwenzako, mwambie ninavuka kwa imani hapa. Naona mtu mmoja akivuka hapo kwa jina la Yesu. Kuna dada unavuka, kuna dada yangu huko hapo unavuka, unavuka sasa. Walisubiri utafia hapo, haufii hapo. Jaribu lako limefika mwisho. Ninaona ukivuka kutoka hapo ulipo kwenda viwango vingine vya baraka. Halo? Tikisa jirani yako mwambie unaenda ng'ambo nyingine ya baraka. Naona ukiagana na jaribu lilonalo. Naona ukiagana na vita ulio nayo. Na ukiagana na mambo magumu ulio nayo. Hiyo njia imetokea mbele yako.
Acha kuwaona wanadamu, muone aliye hai. Acha kuwaona wachawi, muone aliye hai. Acha kukiri madhaifu, mkiri Yesu aliye hai. Iko nguvu ya upenyo juu ya maisha yako. Pokea dabo dabo katika jina la Yesu. Nyanyua mkono, sema magonjwa bye bye.
Bye bye.
Sema vita bye bye.
Bye bye.
Sema umasikini bye bye.
Bye bye.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na muda sio mrefu narudia viwango vyako vya baraka. Kuna watu watashangaa sana kwamba nyumba ya fulani imeheshimishwa tena, wale waliokuwa wamedharauliwa wameinuka tena. Mungu yuko pamoja nasi asubuhi ya leo. Hautaendelea kulia tena wewe mama yangu hapo katikati, hautaendelea kuomboleza tena. Roho ya maombolezo imefika mwisho. Roho ya vita imefika mwisho. Roho ya mahangaiko imefika mwisho. Mungu aliye mtetezi wako wakuvushe salama. Mungu aliyemwinua Danieli akuinue na wewe. Mungu aliyembariki Petro akubariki na wewe. Mungu aliyetetea kanisa la kwanza akutetee na wewe asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu yupo. Kwa nini ukate tamaa? Atafanya. Pale unapokata tamaa, yeye ndipo anakuja. Kama alitoa maji kwenye mwamba, kwa nini asikutolee maji kwenye jaribu lilonalo? Kana aliwafanyia wana wa Israeli muujiza wa ajabu, wakaishi miaka 40 wanatembea na nguo hazichakai, viatu haviishi. Kwa nini asikufanyie muujiza na wewe uliyeko hapa? Naomba mtu mmoja apokee muujiza asubuhi ya leo. Haiwezekani mwezi mzima unatembea unalia, unatembea tu kwa huzuni. Ninaomba Mungu akufanyie wepesi wiki inayokuja iwe ya kula dabo dabo ya baraka zako katika jina la Yesu. Usiendelee kulia tena. Wacha nitangaze mwisho wa hiyo vita katika jina la Yesu. Na Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenituma nitangaze mwaka wake uliokubaliwa, siku za kuachiliwa na kutoka kwako, na ninaomba akutoe kwa imani katika jina la Yesu. Yale yote yaliyokuwa yamesimama sasa yatembee katika jina la Yesu. Pokea uhai na nguvu ya kiroho ya kuinuka tena na tena.
Amen.
Simama kwa miguu yako niweze kuomba. Iko nguvu ya Mungu ya ajabu kwenye ibada hii. Kuna watu wanaagana na vita. Kuna mtu yuko hapa, umekuwa kwenye vita ya muda mrefu, mkwamo. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Umekuwa kwenye mkwamo wa muda mrefu sana, na umekuwa umelia kwa muda, natokaje? Iko nguvu inapita kwa ajili yako. Karabashataramakayanda rabosheterekesa karamashana karabashatorobosaka. Karibu Roho Mtakatifu kwenye ibada hii. Karibu na nguvu yako ya uponyaji.